Simba! Simba! Nguvu moja. Simba! Nguvu moja. Sawa. Mimi sina maneno ya kuzungumza, lakini katibu wangu atazungumza, atatueleza jinsi tulivyokuwa huko na tulivyorudi, na ataelezeni machache atakayoweza kuyaeleza. Karibu katibu.
Asante ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kuitikia wito huu. Nianze kwa kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu kwenu juu ya kinachoendelea baina ya yangu, yani baina yetu, baina ya wadhamini Hamisi Kilomoni na viongozi wa klabu yangu pendwa ya Simba Sports Club. Nadhani wote tunajua nini kilitamkwa na anayeitwa mtendaji mkuu wa klabu yetu Bwana Crescentius Magori kuwa mimi niliondolewa kwenye baraza la wadhamini wa klabu yangu ya Simba Sports Club toka mwaka 2017. Nilipokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa hiyo, kwani haikuzingatiwa misingi mkuu wa haki ya kisheria kwa mwanadamu, yani principle of nature justice na justice, kwa kuwa sikuwahi kuitwa na viongozi wangu kujitetea juu ya tuhuma ambazo zimekuwa zikitajwa. Tuna mengi ya kutaka kuyazungumza, lakini nafikiri mojawapo ni hili la kuondolewa. Lakini mdhamini anapoondolewa au mfanyakazi anapoondolewa au mtumishi anapoondolewa, huwezi ukaambiwa wewe uliondolewa, nenda Wizara ya Kazi ukaangalie jina lako limeondolewa. Yule anayekuondoa kazi anatakiwa kuandikie barua ili uweze kwenda kupata barua ya kuondolewa wewe kwenye kazi. Kwa hiyo mdhamini Hamisi Ali Kilomoni hajapata barua ya kuondolewa katika nafasi yake, na ndio maana bado anajiita atachukua nafasi yake ya udhamini, kwa maana atakapokubali kutoa hati miliki na mali za klabu, mwisho wa siku atashtakiwa yeye, kwa sababu utakaposhtakiwa utaulizwa tupe barua yako iliyokuondoa kazi. Kwa midam hana barua kumuondoa kazi, yeye bado ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Tulitaka kuyazungumza mengi, lakini ndugu waandishi wa habari, mmeona kilichojiri, limetokea jeshi la polisi. Lengo lilokuja ni kuja kutupa ufafanuzi tu kwamba hichi mnachokifanya nyinyi hamja comply, yani hamjaandika barua.
Hii habari sasa hivi imeishia hapo. Tumewaelekeza na la kufanya, ili tutakapoandika kibali tena tutawaarifu. Asanteni sana.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.